Mzee Mwita, kwanza hongera kwa malezi ya watoto wako.
Mimi nashukuru kwa kauli yako. Ndio.
Ya, ni kipindi cha muda mrefu sana mama watoto wako na watoto wake hawajawahi kukutana. Leo kwa mara ya kwanza wamekutana. Niambie wewe umejisikiaje kama baba?
Mimi kama mzazi upande wangu nimefurahi kwa sababu ni kweli na muda mrefu na hao watoto mama yao hawamtambui. Naona, lakini sikuwa na nia mbaya juu ya hao watoto kwa mama yao. Naona, nashukuru ushirikiano wenu umesababisha mpaka tumekuwa hivi tena kwa pamoja. Unaona, nisijaona vibaya, mimi nimeona ni vizuri zaidi. Mmeweka urahisi kidogo kwa sababu kutokana na mazingira tulionayo kidogo kulikuwepo na ugumu wa kutoa watoto huku kuwaleta huku, kuwatoa kule kuwaleta kule. Unaona, mimi nafurahi tu, nashukuru kwa hilo.
Mara ya kwanza unapata taarifa kwamba mama yake kina Mwita amepatikana na anataka kuwaona watoto wake. Kwako ulivyopokea hizi taarifa ulizipokea kwa namna gani na ulikuwa wapi kama unakumbuka?
Mimi na mifugo yangu nyumbani. Nilikuwa nimeenda kukatia majani na mbuzi hao wa kisasa, nakata majani. Nilipigiwa simu niko juu ya mti nakata miti ile ya mbuzi. Pokea simu naambiwa bwana kuna taarifa imetokea 1 2 3. Alinipigia ni mtoto wa babangu mdogo yuko Mbeya. Niambia bwana huku bwana imesemekana umeiba watoto, Clouds imetangaza. Wifi amesema 1 2 3. Nikasema kama kasema hivyo haina mbaya, lakini mimi sio mwizi, sijaiba watoto, watoto wapo. Unaona? Basi naombeni namba hizo za Clouds, akanitumia ndio nikafanya mawasiliano huku, bwana mimi ni fulani na mimi ndio mwenye hao watoto na huyo mama ndiye nilizaa naye watoto. Basi ndio ikawa kama kiunganishi mpaka hivi kufika hapa sasa. Unaona?
Ulibahatika kupata naye watoto wawili na wewe una watoto wengine wa ziada, umeoa.
Nao wawili ndio sijaoa. Hapana, sijaoa.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba mama Mwita mnaweza mkazungumza pia haya kwa sababu mmeonana ni muda mrefu hamjakutana, mnaweza mkatengeneza familia pia.
Kwa sasa hivi itakuwa ngumu kwa sababu tayari ana mzazi mwingine. Sasa siwezi tena nikaharibu mahusiano ya mtu na mtu, itakuwa ngumu.
Lakini kama angekuwa single,
Ingewezekana tu kwa sababu si mzazi mwenzangu, unaona inawezekana. Hatukuachana kwa vita. Sema tu ni maisha tu.
watoto hawakuwahi kukuuliza baba, hivi mama yuko wapi, na ulikuwa unawajibu nini?
Yaani ni mara nyingi sana wanauliza na nikamwambia na mama yenu yupo. Ila kutokana na mazingira ya maisha na jinsi nilivyokuwa nimewapeleka shule ilikuwa ngumu kidogo kwenye zile likizo. Niseme ni kwa sababu Musoma Dar es Salaam gharama kidogo ni kubwa. Alafu nikiangalia huduma ninazozitoa tena juu ya hao watoto ilikuwa inaniwia ngumu. Mwanzo tulikuwa tunawasiliana vizuri tu, anaongea na watoto kila kitu. Lakini nahisi yeye alipoteza mawasiliano ndio ikaleta shida. Sasa ikaonekana sasa mimi sina mawasiliano, na unapokuwa umepata matatizo upande wako, haya mambo mengine unasahau. Nikiangalia watoto ninao. Tatizo ni mama tu. Hawa watoto wakikua watamuona mama yao, nikamwambia bwana mama yenu yupo. Msifikiri tu nyie nimewaokota sehemu, lakini upande wa pili mna mama yenu na ana ndugu upande aliozaliwa mama yenu. Iko siku mtakwenda. Unaona?
Tulikuona pale wakati mama anamkumbatia mtoto wake na analia, wewe ulikuwa umekaa pembeni unatabasamu, yani unacheka. Natamani kujua kile kicheko kilikuwa ni cha furaha na kilikuwa kinakukumbusha kitu gani?
Yaani nilifurahi nikikumbuka enzi amezaliwa huyo mtoto, furaha tuliyokuwepo nayo kwenye malezi ya mtoto yule akiwa yeye mama mimi baba. Sasa nimeshangaa nalia, nikasema sasa unalia furaha unalia uchungu. Sasa sikuweza kujua kwa sababu kwenye nafsi yake siwezi kuingia. Lakini baada ya hapo nilimuuliza ulikuwa unalia nini? Anasema ni furaha ya kumuona mtoto wangu kwa muda mrefu sikumuona. Na mimi nimefurahi tu kwa sababu sina chuki na mzazi mwenzangu.
Ni miaka 17 imepita toka wakati wewe na yeye mkiwa mnaishi na kulea watoto wenu, lakini leo pia ile memory imejirudia tena kwa kuweza kukutana tena na mkakaa siti moja na mkala pamoja na mkafurahi. Natamani kujua unatamani kumwambia nini mama watoto wako?
Kikubwa nilivyopambana mimi, basi naye anisaidie mzigo kwa nafasi ya hamu alionayo juu ya watoto, kwa sababu nilipowafikisha ni mbali. Naona nimewatoa mbali, nimewafikisha mbali. Sasa kama kweli anawapenda watoto, basi naye apambanie ili tuwapeleke mbele zaidi kwenye mafanikio ya maisha yao, kwa sababu wanao wana maisha yao baadaye. Hatuwezi tu tukaita watoto wakakaa watoto kwetu sisi. Hata mimi nilikuwa na baba na mama, sasa hivi najitegemea na watoto. Kwa hiyo kikubwa ni kuwatengenezea mazingira watoto waishi katika mazingira ya kujitegemea wao kama watoto. Yani mapenzi yawepo kwa mama na baba, na ndio mtoto anapokuwa na mafanikio. Tofauti na hapo kwa kweli itakuwa mtoto hana mafanikio. Mama atambulikani, baba atambulikani, unamwacha mtoto kwenye hewa hewa tu. Naona.
Unadhani kwa nini kwenye mitandao ya kijamii watu wamekuona kama wewe ndo man of the match siku ya leo?
Kila mtu anasema mia mia, Baba Mwita mia mia. Unadhani kwa nini?
Siwezi kujua, kila mtu ana mtazamo wake. Unaona, lakini mimi kwa upande wangu mimi nina furaha tu na nitaendelea kufurahi. Hata asiponiona tena zaidi ya mwaka au mwaka na nusu au miaka miwili, lakini amani yangu kwenye nafsi yangu iko pale pale. Nitampenda kama mzazi mwenzangu na naendelea kumpenda kwa sababu alinizalia watoto ninawaona, bila yeye hao wasingekuwepo. Hiyo ndio furaha yangu kwake.
Na ulikuwa unapata wakati gani kila ukikumbuka kwamba hawa watoto hawamjui mama yao?
Alichonisikitisha ni mzazi mwenzangu, kwa sababu wakati hao watoto wanakuwa nilikuwa naweka kumbukumbu kama picha. Unaona, katika yale makuzi, mtoto anapozaliwa unaweza kumpiga picha akiwa mchanga, ana umri fulani, ana umri fulani. Hata yeye mama mtu na mimi kuna picha zangu ziko. Lakini watoto walikuwa wananiuliza baba hata picha, nikamwambia mama yenu alichukua zote baada ya kuwa tumepishana. Sasa nikaona sasa sio ananikomoa. Sasa historia ya hao watoto kumjua mama ikawa ngumu. Sema baba, ina maana mlitengana na mama hata picha? Nikamwambia alichukua zote, na hata hivi sasa hivi nimezungumza naye anasema zipo. Anaweza kanipa, na hata binti yake ambaye ni mdogo wake huyu alichokiomba anataka picha ya bibi mzaa mama ambaye ndio jina lake. Unaona, na anataka picha ya mama yake japokuwa hajaja. Yaani awe nazo ni sawa, yani na nusu kumuona mama yake. Unaona?
Mama mkwe kakuona leo na mashemeji zako pia wamekuona leo na wamejaa na furaha sana. Ulitegemea wangekupokea hivyo walivyokupokea?
Imani hiyo ninayo kwa sababu sikuondoka kwa vita kwao. Yani mimi ni sehemu ya familia yao kwa ufupi. Ni kama wao watakuwa sehemu ya familia upande wangu mimi.
Unamwambia nini sasa Mwita pamoja na mdogo wake, kwa sababu wao pia wanakuwa wanakwenda kutengeneza familia zao ili kilichotokea kwao kisije kikatokea kwa vizazi vyao?
Hivi walivyofikia hawa watoto wana umri wa kujitambua. Unaona? Na kama wanajitambua ni picha wameiona kwa upande wa baba yao. Sipendi tena itokee hivi. Na mara nyingi hata mimi marehemu baba yangu aliniambia uwe na familia hii ya mke mmoja na awe baba mmoja. Hiyo familia itakuwa na upendo, kwa sababu mara baba huyu mtoto mama huyu inakuwa kidogo. Sasa pale hata watoto wenyewe wanakuwa kidogo kuna upishano kimalezi. Unaona? Lakini sasa ndio ishatokea iko hivi. Sasa nafanyaje? Kikubwa ni kutengeneza ule upendo. Unaona? Hata huyu mama yake na huyu ana watoto wengine tayari. Kwa hiyo siwezi nikamshauri huyu awakatae wale kisa amezaa na baba mwingine, wale ni ndugu zake damu moja na nani na mama yao. Unaona? Kwa hiyo mimi natengeneza ule upendo wawe kitu kimoja. Unaona? Sio kwamba kwa sababu mimi niliwazaa hawa wale, hapana. Wawapende kama watakavyo wao wapenda wao wa kwangu.
Asante sana mzee.
Nashukuru.
Shukrani sana.